Kuna huyu jamaa anaitwa Sheni. Sheni anapenda kuendesha magari sana. Leo hii yuko anafanya mazoezi na rafiki yake, lakini hii kitu anachukulia serious mpaka inafikia hatua anapata ajali. Na ana pacha wake huyu anaitwa naye Sheni. Upacha wake ni wa kike. Anakuja kumtazama hospitali kaka yake ikiwa ameumia sana, akifikiria kesho ndio mashindano makubwa ambayo ni kuendesha magari katika nchi yao yote. Sasa amekuwa akimtazama sana kaka yake juu ya ndoto yake ya kuwa mwendeshaji mkubwa sana wa magari, na leo hii amepata ajali na mashindano ya mwisho ndio hivi karibuni yanafanyika. Ilibidi aape na kwamba yeye atatimiza ndoto zake kwa kuwa mwendeshaji wa magari makubwa. Ila changamoto ni kwamba mtoto wa kike haruhusiwi kabisa kuingia kwenye mashindano ya magari. Anafanyaje? Alichokifanya ni kujiweka kiume ili aende akashiriki kama mwanaume. Hii ni siku ya uzinduzi wa mashindano ya husika. Kuna mchizi huyu hapa anaitwa Joe anaingia, ni handsome kishenzi. Wakati anaingia ndio muda ambao Sheni naye anaingia. Basi kidogo tu Sheni anataka kuanguka. Joe anawahi kumshika ili asianguke, na hapa anamwambia neno moja, kuwa makini, vinginevyo tutakuondoa katika timu yetu. Kumbe hawa wako katika timu moja na leo wanapangiwa kulala katika chumba kimoja. Kumbuka Yen ni wa kike lakini Joe ni wa kiume. Sasa ili Yen asitambulike, basi alilala na nguo. Asubuhi na mapema anakuja kujishtua, anajikuta katika kitanda cha Joe na akiwa amemkumbatia ili mfanye ainuke katika kitanda haraka haraka na kurudi katika kitanda chake. Na leo ni siku ya kwanza ambayo timu inaingia kwenye mazoezi, na katika mazoezi mbalimbali haya ukishindwa inabidi uondoke katika timu na utashiriki mashindano. Basi ndio hivyo, Sheni alijitahidi kulingana na wanaume, ila leo hii Joe alikuja akamwambia ukweli Sheni kwamba mwili wako unajua vitu vingi, lakini inaonekana ni mdhaifu sana, unahitaji kufanya mazoezi zaidi, vinginevyo kwenye timu utaondoka. Basi Sheni alijitahidi kufanya mazoezi kadri awezavyo ili aendane na wenzie, lakini pia mwalimu aliona hili tatizo akamshauri tu, na Sheni aliendeleza nguvu ya mazoezi. Joe alijitahidi kuwa karibu sana na Sheni ili kumfundisha mazoezi. Basi alifanya naye kukimbia, lakini Sheni kuna muda alizidiwa nguvu, alianguka, lakini Joe alimchukua na kumsaidia. Na huu ni muda ambao Sheni anapata muda mzuri wa kumwangalia Joe na kugundua kwamba yeye ni mwanaume mzuri sana. Basi wakati anaendelea kumtazama, kuna rafiki wengine huku walikuwa wakiwatazama jinsi walivyokaa pale, na hii kwa kuwa wote walikuwa wanajua wote ni wanaume, basi iliwashangaza sana na hawakuona kama ni kitu kizuri. Wakati wanaendelea kujadili ile tukio, kuna mwalimu mwingine wa mazoezi hapa anawafuata na anawaambia waache umbea. Basi anaachana nao na kusogea mbele. Kadri siku zinavyoendelea mbele, uwezo wa Sheni unakuwa ni mkubwa sana, na leo ni siku ambayo matokeo yanatangazwa, nani atabaki kwenye timu na nani ataondoka katika timu. Hapa wanatakiwa kubakia watu wanne tu, na majina yaliyotajwa, la kwanza lilikuwa la Joe, lakini mwingine alikuwa Shen. Shen alifurahi sana, kila mmoja alifurahia kuona Shen amepita. Na Joe ni mjukuu wa mzee mmoja tajiri sana hapa nchini. Kwa kuwa babu yake anampenda sana, alimwambia amrithishe kampuni, lakini Joe alikataa kabisa, akasema yeye hafikiri kabisa kuhusiana na mambo ya kampuni, yeye ndoto zake zote ni kuwa mwendesha magari sana maarufu. Sasa na kaka yake mmoja hivi anaitwa Chen, alimshauri mzee share zake zote ampe Chen, afu yeye atatafuta maisha yake kabisa, lakini mzee akakataa, akasema kwamba yeye amwamini kabisa Chen, na Chen huku anamsikia mzee wake akiwa anamponda, na ikiwa Chen ni kaka mkubwa wa Joe, basi hii ilimuumiza sana, na Chen mara nyingi amekuwa na wivu sana kwa kuwa Joe anaonekana kupendelewa na mzee wao. Sasa baada ya wote kuchaguliwa, leo alienda kuonyeshwa magari. Baada ya muda kidogo, anakuja kutokea jamaa fulani anaitwa One. One alikuwa ameongozana na kaka yake anaitwa Chen, ambaye Chen ni kaka yake Joe. Sasa huyu One alishawahi kusababishiwa ajali na Joe. Basi Chen alikuja na One kwa makusudi tu na kuja kusema amekuja tu kumtakia heri mdogo wake Joe, lakini akamsihi, angalia usisababishe ajali kwa mtu mwingine, kwani wewe ndio ulimfanya One ashindwe kabisa kushiriki katika magari. Hivyo basi kuwa makini sana. Na hapa Chen alionyesha kwamba anamchukia sana mdogo wake Joe, hata kama hapa alikuwa anamtakia maneno ya faraja ili aweze kushindana vizuri katika mashindano, ila alionyesha tu kuna tatizo kati yao. Basi Joe alimuelewa tu kaka yake na kuamua kumwacha. Baada ya hawa kuondoka, basi Joe alipaniki kishenzi, akachukua gari akaanza kuendesha huko kwa hasira sana, akiwa anakumbuka ajali jinsi ilivyotokea. Na hapa ni meneja wa timu, huyu anaitwa Lee. Basi alikuwa anaongea na Shen na kumhadisia jinsi ajali ilivyotokea, na hiyo ni sababu kubwa sana ambayo Joe inamfanya asiwe sawa. Basi alimuelezea kila kitu Shen, na hii story inamfanya Shen amuonee huruma sana Joe. Basi akamchukua wakatoka out ili tu kumuondolea mawazo. Na hapa ni asubuhi, Shen aliamka mapema na kuandaa chai nzito sana. Wakati huo Joe anakuja kuamka, anakuta Shen tayari ameshaandaa chai. Hiki sio kitu cha kawaida. Basi wakati Joe anaendelea kusafisha kinywa, akamtania Sheni kwamba kama angekuwa wa kike basi angemtolea mahari, lakini Sheni yeye anatambua yeye ni nani, ila Joe anatambua yeye ni mwanaume. Basi yeye alitabasamu tu kwa kuwa naye anamkubali sana Joe. Na leo Joe alikuwa bado kwenye mawazo sana. Wakati anatembea barabarani, kuna gari inataka kumgonga, ila haraka tu anakuja kuvutwa na Sheni. Sheni anamtoa pembeni ya barabara na Joe akamwambia Sheni yeye yuko sawa, amwache tu, lakini Sheni hakuweza kumsikiliza, akamfuata Joe nyuma akihofia usalama wake, kwani yuko katika dimbwi la mawazo sana. Na hii ni siku nyingine ambayo hawa wawili wanaenda kucheza game katika supermarket. Basi hii inawafanya wanakuwa karibu sana na kila mmoja anapenda ukaribu wa mwenzie. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinampa tabu sana Sheni ni kwamba anashindwa kuoga kwenye bafu ambalo Joe anaoga. Basi Joe alivyoenda kuoga na Sheni ndio akapata muda wa kwenda kuoga katika bafu la kike. Sasa meneja Lee alimuona wakati Sheni anaenda kuoga katika choo cha kike, basi ilibidi aanze kumfuatilia, na hapa baada ya kugundua kwamba ni mtoto wa kike, basi alikaa naye na kuongea naye, akamwambia kwamba yeye anamjua kama ni mtoto wa kike toka kitambo, alihisi tu hivyo toka anamuona, lakini haina haja ya kuogopa kwa sababu kitu anachokifanya sio dhambi na pia ni kitu ambacho kitaonyesha watu kwamba na wanawake wanaweza. Basi siri ile alimsihi abaki nayo yeye na isifahamike kabisa kwamba yeye ni mtoto wa kike.
Kike, kwani atakuwa ameenda nje ya sheria. Sasa wakati wanaendelea kuongea, kuna huyu jamaa anaitwa Feng anapita pale na kuwasikia mazungumzo yao. Basi anakuja kugundua kwamba mmoja kati ya timu yao ni mtoto wa kike. Hii anaifanya kuwa siri yake. Siku inayofuata baada ya siri ile Feng kuijua, basi alianza kuonyesha tabia za kumjali sana Sheng. Leo ni asubuhi, alinunua uji katika mgahawa fulani na kumletea Sheng. Kila mmoja alishangaa pale, ikiwa na Sheng afahamu kabisa kama huyu jamaa tayari ametambua siri yake. Sasa Feng alimshangaza sana Joe kuanza kuwa karibu na Feng. Alianza kujisogeza sana kwa Shen na hii ilimfanya awaze sana Joe. Lakini leo hii wakati Shen amelala, Joe anaanza kumtazama sana ngozi yake Shen na anashangaa ilivyo laini kinoma. Sasa wakati anamshangaa na kumshika, Shen anashtuka na kumuuliza kwa nini yuko karibu naye hivyo. Basi Joe alimwambia nimekuamsha hapa ili tukapate chakula. Basi Shen akajibu kwamba anamsubiri Feng amletee chakula ili ale naye pale chumbani. Sasa Joe akatoka ndani pale kwa hasira, na wakati anatoka anakutana na Feng akipeleka chakula pale chumbani kwa Shen. Sasa leo ni siku ya mashindano ya magari ya kwanza kabla ya kufika fainali. Hii ni timu moja kati ya Joe na Shen. Basi wote waliendesha magari kwa spidi sana kiasi kwamba wao ndio walioipatia timu yao ushindi. Basi walikuwa mastaa, kila wanakopita watu wanawakimbilia, hivyo basi wanakuwa wanakimbia kwa kujificha. Wakati wanatembea huku, Shen tumbo linaanza kumsumbua, anaomba ruhusa aende katika washroom. Basi anaingia hivi, wakati anatoka nje amuoni rafiki yake Joe, lakini Joe alikamatwa huku na akina Dwang kwamba wao ndio waliotakiwa kushinda, lakini walifanya janja janja wao wakashinda, lakini sio kweli. Basi walimdunda kinoma. Sasa wakati wanaendelea kumpiga, mara ghafla Shen anatokea, basi anamsaidia na Feng anakuja na polisi. Baada ya kufika naye nyumbani, ilibidi amwandalie chakula na aanze kula naye. Sasa wakati wanakula naye, tunaona Joe anamwambia kwamba anataka kumuoa Shen. Sasa sijui ameshagundua kama yeye tayari ni mtoto wa kike, na anatoa pete ambayo anamuomba kwamba amvishe na awe mchumba wake. Basi hapa tunakuja kuwaona wakiwa katika sherehe. Sasa mara ghafla anamfunua hivi, anakuta Shen ana ndevu. Alishtuka kinoma, kumbe hii ilikuwa ni ndoto tu. Basi Joe ile ndoto ilimshangaza sana. Alitafakari kwa nini ameota ndoto ya vile na amemuota mwanaume mwenzie kwenye ndoto na kupata majibu kabisa. Basi aliinuka na kwenda kumwangalia tena Sheni katika kitanda, akamtazama na kumtafakari sana. Sura yake iliashiria kuna namna fulani ambaye yuko tofauti sana na yeye. Basi wakati amerudi tena kulala, ndoto inakuwa inamrudia sana, anashindwa kulala vizuri yani. Basi Joe ilibidi aingie online kuanza kuangalia namna ya kumtambua mwanaume. Wakati anaendelea kuangalia, anakuja kuingia hapa Shen, na Shen anafusi kutaka kujua Joe anaangalia nini. Basi akataka kumpokonya tablet Joe, na mara ghafla akamwangukia kwenye mdomo na kumpiga kiss. Hii wote wanabaki wanastaajabu. Basi hili tukio linamwogopesha sana Joe. Leo anaamua kuwa anakimbia peke yake, akaanza kuwa anamkataa kabisa Shen. Basi hii hali ya Joe kuanza kumtenga Shen ilianza kumuumiza sana Shen, akaamua kuwa anatulia na anabaki chumbani peke yake. Na Joe kwani aliondoka kabisa katika mazoezi yale, na Shen ilibidi amuulize mwalimu imekuwaje, mbona Joe ameondoka? Majibu ya mwalimu hayakuweza kumridhisha kabisa Shen, alibaki sasa mpweke kishenzi. Sasa hii hapa ni siku nyingine ambayo Shen anapokea ujumbe kutoka kwenye zawadi aliyoletewa, hajui ni nani. Ujumbe huu ulimuhitaji avae gauni ambayo ipo kwenye hilo box. Basi kama kawaida alifanya hivyo, alifuata maelekezo na kwenda sehemu ambayo ameambiwa afike akiwa amevaa lile gauni. Basi anaingia katika mgahawa fulani hapa, anakutana na Feng, na Feng ndiye aliyemuita hapa. Basi Feng hapa ndiye alipata muda wa kujielezea kwamba alijua mapema kama huyu ni mtoto wa kike, lakini hakuweza kupata muda wa kuweza kuongea na yeye. Hivyo Feng akamuondolea wasiwasi sana Sheng kwamba bado itabaki kuwa siri kwao. Basi akamruhusu akae katika kiti. Wakati amekaa tu, mara ghafla anakuja kuingia Joe. Feng ilibidi asimame ili kumzuia Shen, lakini Joe hakutaka kujali wala nini, aliingia pale ndani na mara ghafla. Basi baada ya Joe kuondoka, alienda kukaa na mwanamke fulani ambaye yeye ni rafiki yake tu, ila Feng alielewa kwamba huyu ni msichana wake ambaye amemfanya Joe asiwe karibu tena na yeye. Feng yeye hakujua kama hao ni marafiki tu. Hivyo basi hii ilimchukiza sana na akaanza kunywa mapombe kinoma, na alimueleza ukweli Feng kwamba yeye anampenda sana Joe, na Feng alijitahidi kumuelewa sana Shen. Basi Shen aliamua kuondoka zake akiwa na mawazo na ameshalewa kinoma. Barabarani hapa yuko hoi kinoma, amejawa tu mawazo na pombe. Basi hapa Joe anajaribu kwenda kumwangalia Shen katika chumba chake, anakuja kugundua kwamba Shen naye hayupo. Hii inamfanya aone labda Shen amemkataa. Basi leo hii wanakutana hapa, wanaanza kuulizana tatizo ni nini, mbona kama amehama chumba. Lakini Shen anasema wewe ndio ulianza kunikataa, hivyo basi na mimi niliamua nitoke pale. Joe akajaribu kumuomba Shen arudi katika chumba, lakini Shen alikataa kabisa. Hii inawapelekea wanakuwa kama na uadui, hata kusalimiana hawasalimiani sasa. Basi leo Joe alikuwa na washikaji hapa katika chumba chake, anaonekana na mawazo kishenzi. Walimuuliza tatizo ni nini, basi akaanza kuelezea kwamba Feng ameamua kuondoka katika kile chumba na hajui tatizo ni nini, na amemuomba arudi, ila imeshindikana, na kingine cha zaidi amemblock. Wao hajui kabisa tatizo ni nini mpaka Shen amefanya hivyo. Basi Feng alimshauri Joe ajaribu kumpigia tena simu Shen, na akafanya hivyo, akampigia simu ili hata wakutane dina, na Shen hakukataa, alikubali. Hii ni siku ambayo tayari wapo kwenye mgahawa. Basi wamekaa hapo wakipiga stori pamoja, kula na kunywa pamoja. Joe alikunywa sana, hii ikamfanya amsogelee Shen, basi akamlalia, na huku kuna jamaa anachukua picha wao wakiwa hawajui kabisa. Basi baada ya hapo Shen alimrudisha kitandani Joe ili aende akapumzika, kwani amelewa sana. Wakati anamrudisha, Shen alitamani sana kwamba Joe angejua yeye ni mtoto wa kike, hii ingemrahisishia wao kuwa kwenye mahusiano, lakini ndio hivyo, haiwezekani, ni kazi ngumu sana. Sasa hizi picha zilizopigwa na Dwang anakuwa anaziangalia Cheng. Cheng kumbuka ni kaka yake Joe na ampendi kabisa mdogo wake Joe. Sasa hizi picha alitaka kumtengenezea skendo kwamba hawa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Basi leo akiwa ametoka kwenye mazoezi, Joe na Shen wanataka Kwenda kuoga. Maana kidogo kama unagongana hivi, hisia zote zinataka kuwapanda, wanataka kama kukisi, lakini kila mmoja anashtuka na kila mmoja anaondoka. Wakati Sheni ameingia bafuni, Joe akaondoka. Alivyoondoka, Sheni alijua Joe bado yuko pale. Basi alianza kuongea maneno ya kuthibitisha kwamba yeye ni mtoto wa kike. Akamwambia Joe yeye anataka kusema kitu. Akaanza kuongea kwamba yeye ni mtoto wa kike anayeficha tu, yeye sio mwanaume. Wakati huo Joe hajasikia chochote na Feng alijua Joe bado yuko pale nje ya mlango. Sasa neno la mwisho ambalo anakuja kulisikia Joe ni kwamba yeye yuko pale ili timu yao ishinde, na Joe alijibu kwamba naelewa. Sasa ile sauti ikamfanya kwamba Sheni aelewe kwamba Joe alikuwa anajua mapema kama yeye ni wa mtoto wa kike, lakini kumbe alielewa vibaya. Joe alimaanisha alichokisikia mara ya mwisho kabisa. Wakati huo viti vyote alivyokuwa anazungumza mwanzoni hakuwa amesikia kabisa, na hii ilimfanya Shen aelewe kwamba Joe amemuelewa na anampenda. Basi ndio hivyo, Shen akataka kuanza kujiachia. Leo hii kulikuwa kuna party, basi anampatia bracelet alafu anambusu. Sasa wakati anambusu, Joe yeye haelewi chochote kabisa kinachoendelea, ili ilimchukiza. Sasa wakati huo Sheni anafurahi kinoma, anarudi chumbani, hamkuti tena Joe. Anajua hapa Joe kashaamsha tena. Sasa Sheni alijawa na mawazo na kwenda kumwambia mwalimu wake ambaye anamfundisha na ni wa kike na anamjua kitambo. Sasa yeye anajua kwamba Joe amemtoroka, lakini Joe kuna sababu ambayo imemfanya atoke na bila kumwambia chochote. Basi akawa anawaona hawa wakiwa wamekaa hapa wanazungumza, na yeye sababu anakuja kuiona ni kwamba zile picha ambazo alipigwa mgahawani wamemwambia kama hajajitoa katika timu basi wataziposti ili kumtengenezea skendo na imwharibie maisha yake yote. Anachotakiwa kukifanya ni kutoka katika timu, yani asiingie katika mashindano kabisa ya kuendesha magari. Na alifanya hivyo kimya kimya kwa sababu alishindwa kabisa anamuelezeaje Shen. Basi kuondoka kwa Joe kunafanya mpaka bodi ya uongozi wa michezo ikae na izungumze kwa nini ameondoka. Basi akaonyesha picha, akawaambia kitu alichokifanya ni kwa sababu hizi picha zikipostiwa itakuwa skendo kubwa sana. Basi na hao walimuelewa, na hapa ilibidi wamlazimishe kwamba aite press conference ya kuwaelezea mashabiki kwa nini amejitoa katika timu. Basi katika mkutano huu hapa Joe anashindwa aongee nini. Wakati amesimama tu anakosa cha kuongea, kuna mwandishi wa habari mmoja ambaye anafanya kazi na kaka yake kimya kimya. Basi alinyosha mkono na kuuliza swali kwamba je, ni kweli skendo zinazosikika kwamba yeye ana mahusiano na mmoja kati ya watu ambao wako katika timu yake? Kila mmoja alishangaa kwa sababu wote wanaamini humu ndani ni wanaume tupu. Hii inamfanya Joe tena ashindwe kusema chochote, anabaki anachanganyikiwa kinoma. Wakati Joe hajui ni nini ajibu, anakuja kutokea Shen. Shen anasogea pale mbele akiwa amevalia mavazi ya kike na kuanza kutoa ukweli. Joe mwenyewe alibaki anashangaa, akasema yeye ni pacha wa Shin, hivyo basi alitaka kufanya yote haya ili kuonyesha kwamba wanawake wanaweza na kutimiza ndoto za kaka yake kuwa mwendeshaji wa magari bora sana. Lakini alipata ajali na yeye yuko hospitali, yuko katika koma, hajitambui kabisa afya yake. Kila mmoja alishangaa na Joe aliondoka pale kwa hasira kinoma, hataki tena kumuona hata Shen. Basi Shen anamfuata huku, Joe ameshaingia katika gari na ameamua kuamsha zake. Alichoambulia kukiona ni pale ni bracelet tu aliyemkabidhi. Ili muumiza sana Shen, ajua atamuelezea nini Joe. Basi baada ya muda Joe anarudi hapa, anakuja kumuuliza Shen kwa nini alifanya yote haya na kwa nini analia na yeye ndio chanzo cha yote. Shen hakujibu chochote, alibaki tu analia na Joe akaamua kuamsha zake. Lakini Feng huyu hapa alikuja kukaa na Joe na kumwambia, bwana, mimi hili swala nilijua mapema na nilijua kabisa Shen anakupenda sana wewe na aliniambia, kwa hivyo basi unaweza ukaenda kumsikiliza. Sasa leo hawa hapa wameamua kukutana tena ili kuweka mambo sawa. Basi wote walikaa hapa katika meza moja na kupata chakula cha pamoja. Hii yote aliyeiunganisha ni Feng. Wakati wako hapa kwenye meza, Shen anachukua barua na kumpelekea Joe. Anamkataza asisome pale, lakini Joe anataka kusoma pale. Basi Shen alimkimbilia Joe ili kumnyang'anya ile barua asisome pale, na hii inawafanya wanakuwa karibu. Basi wanakumbatiana pale na kila mmoja anazungumza kuhusiana na hisia zake. Basi hapa na picha yetu inaisha, hawa wawili wako pamoja kabisa wakiwa wanafurahia mapenzi yao, na hii inakuwa ni fundisho kwamba chochote ambacho anakifanya mwanaume, pengine akipewa nafasi mwanamke anaweza akafanya vizuri. Mimi ninaleta wako naitwa Buda Aid. Basi gonga alama ya kusubscribe ili uwe mwanafamilia wangu, na kushukuru sana kwa support. Asante.